أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an. Aya yetu katika mwaka huu ni aya ya 19 katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wengine wanaita suratul Qital, aya inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Hiyo ndio itakuwa aya yetu ya mwaka huu, na tulisema aya hiyo ina vitu vitano ndani yake. Kuna ilmu, fa'lam, kuna ilmu tutaigusia kidogo kama siku mbili, halafu kuna somo la la ilaha illa Allah, na hilo ndilo tunalolikusudia kuisoma la ilaha illa Allah na vitu vyake vyote. Lakini pia kuna istighfar ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa wastaghfir li dhanbika, omba msamaha kwa ajili ya dhambi zako, na hali ya kuwa tunajua yeye ni Mustafa, hana dhambi. Hilo lilikuwa ni darasa lipo, lakini pia walilmu'minina wa mu'minati, kuombea istighfari wengine, na hiyo inaonyesha kwamba mtu anaweza akaombea dua wengine na ikasihi. Lakini wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum, kuna somo la Mwenyezi Mungu kutuelewa sisi harakati zetu zote. Hapo tungesoma qadari na aina zake. Kuna qadari na aina zake. Kuna qadari Mwenyezi Mungu akadiria haiwezi kupunguzwa wala kufutwa, na kuna qadari Mwenyezi Mungu akadiria anaweza akaipunguza. Lakini pia wa mathwakum, na mafikio, kila mmoja ataishiliza umri wake vipi na atafikia wapi, Mungu yote anayajua. Na kama ilivyo Qur'ani ni mzigo mzito, kama Mwenyezi Mungu aliposema inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Qur'ani ni mzigo mzito sana. Jana tuliacha homework, na hapa nimepewa vikaratasi vya watu wanne, lakini alhamdulillah nashukuru watu wote wanne wamepatia, wamepata na wamepatia. Tuliuliza la ilaha illa Allah imekuja kwenye sura mbili, moja ni hii, nyingine sura gani? Nyingine ni sura Safati aya ngapi? Aya 35. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa watu jamani, la ilaha illa Allah, wao wanafanya kiburi, hawaijui. Leo tutaendelea kutaja vitabu tutakavyovitumia, kutaja vitabu tutakavyovitumia, Na nilisema tunataja vitabu kwa sababu hapa watu wanarekodi na inaenda mbali. Wako watu wamebobea katika ilmu, wakiona wanaweza kutuambia na kitabu fulani pia angalia. Lakini wako watu ambao wana elimu kadiri, ili wakisikia masala mapya wanaweza kurejea wapi. Lakini wako ambao ni kama mimi ambao huwa wanajulikana, wakisema kitu ambao wewe unajua wewe umetoa wapi hiyo? Basi akisema akiambia umetoa wapi, anambia kitabu kadhaa, kitabu hivi bana, utata unaishi hapo, kwa sababu kuna vitu tutavizungumza humu kwenye la ilaha illa Allah. Hiyo moja kati ya adabu zake ni at-tatayyub. Mtu anapokuwa anafanya la ilaha illa Allah, yule ameipatia kweli, anatakiwa awe kajipigia unyunyu, au pale alipo kuna kitu cha harufu nzuri. Hatufanyi. Nimpata kumuona mmoja kati ya wazee wangu, hata kama anasema muombe dua tu ataleta kitu. Subiri, subiri, subiri. Hiyo ndiyo ilipokuwa Imamu Malik rahmatullahi alaihi akikaa kusomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzungumza sifa Mtume, alikuwa kwanza anaenda kuoga kama josho la janaba, na anavaa nguo nzuri na anajipiga manukato, na pale anapodarasia anaweka manukato mpaka darasa mwisho. Sasa hiyo ni kumzungumza Mtume, hadithi zake, sifa zake. Hii tunazungumzia la ilaha illa. Sasa unaweza kumwambia mtu hivyo bana, unatakiwa mtu afanye tatayub. Ah bwana, umepata wapi bana? Kitabu hichi hapa. Ziko nyiradi hutakiwi kunyosha miguu kabisa. Katika adabu zake unatakiwa ukunje miguu au kaa kwenye kiti, na ukaa kwenye kiti usibebeshe miguu. Moja ni hii. Kwa hiyo hivi ni vitu tumeona sisi wazazi wetu wakitukataza kabisa, wewe unanyosha miguu. Tukaona kama vile hawajasoma. Hawajasoma ndiyo ilmu liktisabi, lakini walisoma ilmu mauhubi. Kuna ilmu ya kutafuta kama hivi tuko hapa tunalishana, hii inaitwa iktisabi. Lakini kuna watu wanapewa elimu kutokana na uchamungu wao. Kwa hiyo tunaambia na vitabu. Tukitoka hapa kesho tukiwa uhai insha Allahu Taala, tutazungumza vile vifungu vyetu vyote 14 ambavyo tutavisoma vyote, tutavizungumza. Kwa hiyo jana tulishia kitabu cha ngapi? Cha tisa, ambacho kinasemaje? Tabaqatul Asfiya. Kitabu kizuri sana. Ni kitabu kizuri sana. Nimebahatika kupata juzu zote. Na juzu nyingi nyingi hizo. Kitabu kizuri sana kinazungumzia, hii ni pambo la mawali, maaulia. Zungumziwa watu wema wote wanazungumzwa humo, na tabia zao na maneno yao na jinsi ya elimu zao. Leo tunaingia kitabu cha 10. Kitabu cha 10 kinaitwa Asraru At-Tanzili, Asraru Tanzili. Wa anwaru at-ta'wili. Na hapa tuko tunakula, lakini ulaji wetu wa halali. Tunakula mwezi wa Ramadhani mchana, tunapewa thawabu kwa kula kwetu, na funga zetu ziko pale pale. Mtu akikaa akawa anasoma ilmu, anahesabika anakula, au sio hivyo? Anakula. Kwa hiyo mtu ambaye hasomi ilmu basi ni shida, afya yake ni mgogoro. Na tunuie itikafu, eh? Tunuie itikafu hapo, utapata fadhila za kukaa msikitini, utakala fadhila ya darasa, somo, itikafu. Tunuie itikafu. Asraru Tanzili wa Anwaru Ta'wili, hichi ni kitabu cha al-Imam maarufu sana huyu, al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Huyu ana tafsiri ya Qur'ani kabisa, ana tafsiri katengeneza tafsiri yake ya Qur'ani tena nzuri sana, nzuri. Lakini huyu pia aliona haitoshi, kajikita kwenye hiyo kitabu chake kizima chote amezungumzia masala la ilaha illa Allah, na humu utakuta majina mengi sana ya la ilaha illallah. Ametaja majina mengi ya hiyo la ilaha illallah. Na upata watu wakidumu kwenye hiyo la ilaha illallah katika ibada ambazo Mtume anasema afdalu ibadati adwamuha wa in qalla, ibada nzuri ni ile unadumu nayo hata kama ni chache. Usiache kudumu na la ilaha illallah kwa uchache 100, kwa uchache 100. Lakini idadi ambayo watu walifaulu 70,000. Mtu akidumu na la ilaha illallah mara 70,000 kwa siku hawezi kumwomba Mwenyezi Mungu akamjibu. Na kinaweza kikachelewa, unakaa hiyo unajitengea muda wako. Tena wanachuoni wakasema ufanye, kuna kitu kinaitwa adhabtu wal minbar. Dhabtu ni wakati ule ule, mimbari sehemu ile ile. 70,000 kazisoma hizo, huwezi kuwa na haja ukamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akataa. Labda unaisoma hiyo ukawa unashiriki kwenye moyo. Kuna watu wanakuwa na shirki kwenye moyo. Yesu mshiriki, lakini moyo wake unafanya shirki. Tutakuja kutaja humu. Unaweza kuwa wewe ni Muislamu, unajiona Muislamu mzuri, lakini moyo wako una shirki. Tutakuja kuitoma, tutataja na kitabu. Kufanya ibada yoyote bila ikhlas, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina. Tunafanya ibada bila ikhlasi, shirki. Waliodumu na idadi hiyo wamefaulu sana. Na
Sheikh hiyo Fakhruddin Ar-Razi.
Arrazi, re ina shada na alifu, alafu ze mbele kuna ye na ina sakna. Fakhruddin Razi, mwanachuoni mkubwa sana wewe. Kwa hiyo ametunga kitabu chake, kikiona kina kurasa ndogo tu, lakini cheka ukisoma natamani usome tu. Kitabu cha 11 kinaitwa Al-Mubinu, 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 halafu Al-Mu'inu, Al-Mu'inu lifahmi Al-Arba'in, Al-Arba'in, Al-Mubinu Al-Mu'inu lifahmi al-Arba'in. Huyu kitabu hiki alichukua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 40 tu, lakini kaifafanua hizo hadithi mzigo mzigo. Sasa humo ameeleza makusudio ya Mwenyezi Mungu kutupa Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna bahati kubwa, kama nilivyokuwa tunazungumza hapa baada ya Ijumaa, tuna bahati kubwa. Sisi tuna umri mdogo sana kuliko umma mwingine wowote wowote, na wakija wale watu wa zamani wa kwanza wale hawatatuhesabu sisi kama ni binadamu. Ni kama kwa mfano kwenye hii Hilyatul Awliya, moja kati ya majuzu anasema Shekhe Asbahani kwamba laiti masahaba wakija leo papa wakatukuta sisi, lam yahsabuna annana muslim, hawezi kuhesabu kama sisi ni Waislamu. Yaani masahaba akifuka leo vu, halafu sisi sasa ndio tunaitwa Waislamu sisi, atasema hakuna Muislamu. Sisi bado tunafanya matatizo na mashaka zetu, mashaka yenyewe ndio sisi sasa mashaka bovu. Ni ngumu sana kupenya, ni ngumu sana. Unakaa na shekhe, tabia yake tu haikupi elimu, tabia unasubiri mpaka kufundisha. Mashekhe wa zamani tabia yenyewe, tabia yake tu ni elimu tosha. Kwa hiyo huyu sisi umati Muhammad umri wetu mdogo sallallahu alaihi wasallam, wako umma ilikuwa mtu anabaliki na miaka 40 na miaka 200 ndio balehe, miaka 200 ndio kabalehe. Leo sisi 90 mnanyanyua mazoezi na walikuwa na ibada ngumu ngumu kweli kweli, sio sisi leo ibada zetu hizi. Najisi ikiangukia kwenye nguo unakata, hakuna kuosha. Hivyo watu wanauana, wako pengine mtu kafanya kosa, adhabu yake anauana, kwa hiyo anaitwa fulani, chinja huyu, anachinja. Sisi tumepewa umri mdogo lakini wa thamani, tumepewa ibada, na moja kati ya ibada tulizopewa kama zawadi, kama zawadi ni la ilaha illa Allah, Ayatul Kursi, mwisho wa Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fi. Hiyo lazima mtu aisome kila siku, Tuisome hiyo lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, na hizi zimeletwa ni zawadi, hadia. La haula wala quwata illa billahi, hadia. Salatu ala nabii, istighfar, la zimeletwa zingine kama ni zawadi tu. Nyinyi ni watu wa ovyo ovyo, hebu chukueni hiyo, hata sala zenu. Na ndiyo maana kila baada ya sala, ukimaliza sala lazima ulete astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni zawadi inakamilisha mapengo ya sala. Na ndiyo maana hata hii imeambatana mambo mawili, ndio maana tumesema hatuzungumzi hiyo fa'lam annahu la ilaha illa Allah, alafu istighfar. Na ndio sisi tunasema kila mwezi wa Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu astaghfirullah. Istighfar tumepewa sisi kama hadia. Wenzetu walipewa kama ni ibada hasa ya kufanya, Lakini tuko sisi. Haya ndio tunakutana hivi tuambiane. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi tutaona makusudio. Mwenyezi Mungu amekusudia nini kutupa la ilaha illa Allah. Kitabu hicho Al-Mubin Al-Mu'in ya Mukasir. Hichi ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Al-Mula Aliyu Al-Qari. Iko haja sana hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisome kweli kweli. Abdullah bin Umar alisoma surati al-Baqara peke yake mpaka kuifahamu zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka 10 anahangaika na sura moja mpaka kuifahamu. Mpaka akasema nimegundua ndani ya surati al-Baqara Kuna amri 1000, kuna makatazo 1000, kuna visa 1000. Ukiviangalia hivi uone, lakini dua unaomba wakati mwingine haijibiwi. Wewe tumia utaratibu aliotumia Nabii Musa alayhi salamu. Nabii Musa alayhi salam aliomba mambo manane kwa wakati mmoja. Manane, sura Taha. Rabbi shrah li wa yassir li wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu waj'al wazira min ali Haruna ashud bihi. Manane. Ni manane aliomba tu nini? Inakufundisha wewe mtu katika umati Muhammad, ukiwa na jambo lako unataka kumuomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu na ulie wivu. Mwenyezi Mungu, mtume wako Musa alikuomba mambo manane na ukamjibu yote manane, basi mimi nina mawili tu nijibu. Ukipitia hapo unajibiwa tena. Achukue mje, chukueni. Na mtoto sasa sisi Qur'ani bado sana. Ndio maana Mtume sasa atatushtaki. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ukiomba dua Mwenyezi Mungu na kuomba mimi watoto wangu hawa kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu, Abdullah Musa aliomba manane, mimi mawili haya nijibu. Mwenyezi Mungu huwa anastahi, anaona aibu kukujibu. Kule alimwambia Nabii Musa, laqad ujibat da'watukuma ya Musa. Yamo kwenye Qur'ani haya. Tunakimbia kimbia, mtambiana lini? Kitabu cha 11, cha 12 kinaitwa Al-Amadu. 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 Kama hapa sisi tuko peponi sasa. Hapa kuna malaika hawaondoki mpaka sisi tuondoke. Labda tufanye maasi. Watu wanapokaa wanadarasishana kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanakuja malaika wanafunika na rahma na dua unaomba. Alafu akiondoka Mwenyezi Mungu bwana anaambia, mwatoka wapi je? Sisi tunatoka Mwanza. Mwanza wapi? Mwanza kubwa hiyo. Kutoka Idai. Kutoka Idai, Idai ndio nini? Ni msikiti ule. Kulikuwa na nini? Yaani Mungu anauliza kama yeye afanyeje? Yaani Mungu anajifahari hivi. Toka wanasoma kitabu changu unafikia wanakusudia nini? Ya Rabbi, akusudia pepo, basi nitawapa. Biashara ndogo. Nataka wewe ndio kwenye janga na simba huko. Al-Amadu Al-Aqsa, Al-Aqsa, Al-Aqsa. Tutatumia juzu la pili. Tutatumia juzu la pili. Ukurasa wa 740. Al-Amadu Al-Aqsa, tutatumia juzu la pili wa kitabu changu, ukurasa wa 740. Wewe ndio kasome hapo uone mtu anaposema la ilaha illa Allah, kuna viumbe gani hapa inafanya kitu gani? Ni kitabu cha Sheikh Ad-Dabusi. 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 Al-Maturidi. Al-Maturidi.
Alma.
Ad-Dabusi. Al-Maturidi. Cha 13 kuna ye Almatu, hakuna wa Al-Maturidi. Kitabu cha 13 kinaitwa Minhaju. Hichi kitabu tukitafuta hichi
Minhaji.
Minhaju Almutaallimi, Minhaju Almutaallimi, Njia ya mtu ambaye anajifundisha elimu, Alminhaju Almutaallimi, njia ya mtu ambaye mtu anataka kujifunza elimu, hichi kitabu asome. Kitabu kizuri chana, ni kitabu cha Imamu Al-Ghazali, na mnamfahamu Imamu Al-Ghazali huko. Ni kitabu cha Imamu Al-Ghazali. Nasemaje Sheikh Baba? Inaitwa Minhaju. Humu shekhe utaona vitu vya ajabu kabisa, mpaka ameeleza madhara gani yanaweza kumpata mtu ambaye anamkejeli mwanachuoni. Ha? Na kafafanua hizi, tutatoa hii darasa pia kidogo, tutacheza nalo kama siku mbili alafu tuende zetu. Ilmu ni herufi tatu, basi kazieleza hizi ilmu, aini, lam na mim, zina maana gani? Ilmu kaeleza elimu na mali kipi bora, kaeleza. Lakini kubwa lao ameeleza siku ya Kiyama, ukiondoa mitume tu peke yao, waliobaki wote watatamani duniani wangekuwa ni wanachuoni. Hata mtu alijenga misikiti 900,000 na ikawa inaswaliwa na watu wanajaa mpaka nje, lakini atatamani kiyama angelikuwa mwanachuoni akawafundisha watu hata hafu moja tu. Tumeelewana? Tutagusia kidogo tuone utamu wa elimu jinsi ulivyo. Watu walielewa elimu. Utamu hii ni haja. Maana pale kuna fala, si ndio hiyo? Kuna fala mjua eh? Sasa tutasema kaelimu kidogo kama siku mbili. Lakini tukisema tuichukue nayo ni darasa la mwezi mzima. Kitabu cha 14
Mtunzi wa kitabu cha 13.
Imam al-Ghazali. Imam al-Ghazali Sheikh. Nafahamika. Huyu sasa na kwa watu wa majirani, na huyu ndio mtu majirani hatari. Ya 14 inaitwa Misbahu, kwa swali. Misbahu Adh-Dhalami, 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 Misbahu Dhalami wa Bahjatu, wa Bahjatu wa Bahjatu al-Anami, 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 Misbahu Dhalami wa Bahjatul Anami. Hiki ni kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abd al-Latifi, Muhammad ibn Abd al-Latifi Al-Jardani, Al-Jardani, Al-Jardani. Takuja kuona anazieleza zile herufi za la ilaha illa Allah zimekuja 12. Ni vitu gani vinazalika huko? Subhanallah, watu walali bwana, watu halali. Yuko mtu mmoja alikuwa usingizi wake analala mikdaru salat, kiasi cha kuswali raka nne za swala, alafu anakuja kulala mchana kwenye kailula. Yaani usiku yeye akilala unaswali raka zako nne za isha, ndio usingizi wake na umeisha, anaingia kwenye. Hapa kuna mtu mmoja tumemtaja hapa Fakhr Razi hapa.
Huyu mtu alipokufa alihusia, si ukichonga kalamu ya penseli hivi kuna vile vijiti vijiti, basi alihusia vile vijiti vijiti vile ndio ziwe kuni za kuchemsha maji yake ya kuogeshwa kifa. Kwa hiyo vilichemsha maji ya kuogeshwa marehemu na vikabaki. Kalamu ile kuchonga. Alichonga kalamu, alichonga vijiti ngapi? Sisi tunajua vile penseli vile. Sasa vile penseli vile uweke sufuria la maji jikoni. Halafu uchukue vile penseli vile vile uviwashe vile vichemke, vichemshe maji ya kumwosha maiti yachemke kwa vile vidude. Na maji yamechemka na pia bado vikafanyaje? Huyu mtu alikuwa afanyaje? Sisi darasa tu hapa saa moja usiku na paa. Kuna shida sana. Kitabu hiki cha Misbah Dhalami kuna nyiradi nyingi humo mpaka ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli namhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin. Bas kaieleza ile nafasin nafasin na unapata kitu gani? Sisi watu tunazimba tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin. Tena unasoma hata kuvunga vunga unalipura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin. Shekhe, watu ziliwaingiza peponi hizo. La ilaha illa Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa ila nani? Wahdahu la sharika, peke yake hashirikishi na kitu. Fi kulli lamhati, wakati wote, wa nafasi, na kwa pumzi, kila unapopumua ukishe ndani yake ipo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tena ufanye imeenea hiyo, imeenea biadadi ma siwa'uhu ilmu Allah. Watu waliyajua haya, na ndio wazazi wetu wakifanya wanajua hawakusoma hao, wajinga hao, mshirikina hao, wameingia peponi kilaini. Ni vitu hivyo, ni vitu. Ni mama yangu anaumwa, vitu ambavyo havikosi hapa, hakosi mswaki, tochi na tasbihi. Akigusa tasbihi yangu mwana sio, haki akimshika tu. Sisi leo ukimshika tasbihi mshiriki. Kitabu cha 15 tunakwenda taratibu, mtaona napoteza muda, lakini haya ni ya msingi sana. Ndio unaingia katika yale wadhakirina Allaha kathira wadhakirati. Kuna nyiradi ukifanya unahesabika umefanya aina nyingi ya nyiradi. Yaani mtu afanye hapo istighfar, afanye si salatu nabii, kuna wale ukifanya tu unahesabika umefanya aina nyingi na kwa mara nyingi. Sio kwamba wadhikirina Allah kathira wadhakirati wana majiradi nyingi nyingi nyingi. Mtu mmoja ana jirani moja, lakini akiufanya huo anaufanya inavyotakiwa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu ma'ali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda jambo likifanywa lifanywe kikamilifu. Wa yakrahu safsafaha, na Mwenyezi Mungu anakasirika kufanya kitu kwa kiwango cha Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Sasa huyu yangu riziki ya leo nimeshampa, leo ameamka ni mzima, hajapata kero ya kwa binadamu yote, mbona anamdhukuru hivi? Mungu anakasirika. Kitabu cha 15 kinaitwa Fathu wa Faidhu, Fathu wa Faidhu Fadani wa Fadlu min Allah wa fadli wa fadlu Min Allahi fi sharhi kalimati. Na anaweza kupatia hapo mbele itasoma nini?
La ilaha
La ilaha illallah Muhammadu. Yani kitabu chake huyu kakiandika yeye, anasherehesha hizo tu, kaita fathu wa faidhu wa fadlu min Allah fi sharhi kalimati la ilaha illallah Muhammadu sallallahu. Ndio tukiwa uhai na salama mwakani tumesema tutasoma inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Tukifika kwenye nabii tutataja majina ya Mtume swalla salama, tutataja majina ya Mtume kama 100 hivi, lakini Mtume swalla salama ana majina zaidi ya 420 ya kwake. Tutataja majina kama 100 tukiwa uhai na salama. Lakini hiyo Muhammad, hiyo ile Muhammadu ambayo ni herufi tano, tutataja maana za neno Muhammadu herufi tano, maana zaidi ya 30 imo kwenye kitabu hiki. Na yaani anasema Muhammadu ni herufi tano tano, maana yake ni hiki, ni hiki, ni hiki, ni hiki, anataja tano. Hapo sema Muhammad herufi tano tano, maana yake ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Muhammad herufi tano, yaani kataja hizo tano tano hizo zaidi ya 30. Sasa tunakwenda wasomaji wa maulidi wengine ni kuleta mambo ya siasa tu, mambo ya ovyo ovyo tu, na futuhi tu. Sasa tunataka kuzungumza sasa, Mtume ana majina ambao wengine hata hatuyajui. Akitajwa hapo anasema hilo jina labda ni aina ya chips. Majina Mtume na watu wakiyatumia. Hiki ni kitabu cha Sheikh Salih, kitabu cha Sheikh Salih Al-Jaafari. Kitabu cha 16 ni Sunanu Ibn Majah. Sunanu Ibn Majah. Sunanu Ibn Majah tutatumia juzu la pili. Juzu la pili tutadokoa kwenye ukurasa 347. Sunanu Ibn Majah juzu la pili ukurasa 347. Ndio kitu kwa kitabu changu kwa kitabu. Tunaingia cha 10 na ngapi?
17.
Cha 17 kinaitwa Nawadiru. Nawadiru.
17.
Kitabu cha 17 kinaitwa Nawadiru. Nawadiru al-usuli. Al-usuli. Nawadiru al-usuli.
Kuna wao
Al-usuli. So usuli, usuli. Fi ma'arifati, fi ma'arifati, fi ma'arifati ahadithi, ahadithi. Pale mbele mnafika kuna neno gani? Rasuli sallallahu alayhi salama. Humu ndo hadithi yetu ya kwanza tutaianzia, ambayo itatueleza ni kwa nini tumechagua kusoma la ilaha illa Allah. Kuna hadithi moja tutaileta hapo Sheikh. Subhanallah.
Sheikh, naomba urudie ya 17.
Nawadiru, Nawadiru al-usuli fi ma'rifati, fi ma'rifati ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Hichi ni kitabu cha Al-Hakimu At-Tirmidhi. Al-Hakimu At-Tirmidhi Sio Tirmidhi huyu wa Sunan Tirmidhi, huyu mwingine anaitwa Al-Hakim Al-Tirmidhi. Tutachukua juzu la tatu, juzu la tatu tutasoma kurasa tokea 16 mpaka 20 insha Allah taala. Cha mwisho cha 18 katika vitabu ambavyo viko vingi, lakini tumeamua tuchukue hivi, inaitwa Faidu kwa bali Faidu Al-Qadir, Faidu Al-Qadir,
Qalil.
Faidu Al-Qadiri, Faidu Al-Qadiri, Faidhu Al-Qadir, Sharhu Al-Jami'i As-Saghir, Sharhu Faidhu Al-Qadir, Sharhu Al-Jami'i As-Saghir. Tutasoma hadithi ya 8896, hadithi 8899, 96, kwa sababu Mwenyezi Mtume swalla salam anasema atakayesema la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi, kwa ikhlasi ya moyo, kwa ikhlasi ya moyo. Sasa huyu katafsiri ile ikhlasi ya moyo ni nini? Mtume anasema atakayesema la ilaha kwa ikhlasi kabisa ya moyo, sio kama unasoma la ilaha illallah bure tu, ikhlas ya moyo inatakiwa kwenye la ilaha illallah. Sasa hii kitabu kajaribu kusherehesha hiyo ikhlasi ya moyo nini. Shaka tutaanguka sisi, tutaanguka. Anasema ikhlasi ya moyo, kataja vitu vingi, lakini kasema ayakuna Allahu mahbuban fi qalbika, awe mtu Mwenyezi Mungu ndio mpenzi pekee katika nini? Ndio tulivyo hivyo. Kuna vitu chungu mzima, umejaza vitu chungu mzima kwenye mapenzi ambayo unataka kutengeneza mapenzi na Mwenyezi Mungu, alafu iwe maksudan fi qalbi, awe ndio mwenye kusudiwa. Kitu unataka unamkusudia Mungu. Ikhlas ngumu. Hichi ni kitabu cha Sheikh Abdul Rauf Al-Munawi. Kama hamtofanya mutala mnalia huko, basi tena. Maana yaani unajikuta hujafanya. Hauja, yani hatujafanya sisi. Abdul Rauf Al-Munawi. Al-Munawi. Nimetimia 18 au bado? Viko vingi lakini tutosheke na hivi. Hivi nimevitaka kwa sababu kwanza vinapatikana kirahisi, hata ukidownload huko kwenye mtandao unavipata kirahisi. Halafu vingi ni juzu chache chache. Hiki tunachokisoma hiki ni juzu nyingi hichi. Faidhul Qadiri Sharhi ni juzu nyingi, mimi ninazo kama juzu 8 au 10. Lakini kuna vitu vingine huko ni juzu 2, juzu moja, kimoja tu. Lakini kuna vingine tumeviacha vina juzu nyingi nyingi, vitakuwa ngumu sisi kupata. Haya.
Namba 15 unasema tena ukipata
Nini namba ngapi?
Namba 15 fatwa faidhu min Allah fi sharhi
Hicho vyote ukipata ni vizuri. Nisema ile Minhajul Mutaalim ile. Taji kuona mle sifa za mtu anayesoma ilmu ili apate elimu imetajwa humo. Njia ili upate elimu, adabu wakati wa elimu. Adabu, elimu ina wakati, ina adabu zake. Nakuta mtu anamuuliza shekhe anashika hapo. Huna adabu. Namuuliza shekhe unashika hivi. Unamuuliza shekhe, shekhe nilikuwa naomba kuuliza. Unaweza ukapata elimu ambayo haina manufaa.
Ukawa ni mwanachuoni lakini ukawa ni alimu dunia au alimu nafsi au alimu daula. Kuna mwanachuoni anakuwa ni mwanachuoni wa dola, yeye kazi yake ni kutetea dola tu, serikali. Ikifanya vizuri anapongeza, ikifanya vibaya anapongeza. Taratibu huko hivyo. Ikifanya vibaya unakosoa, ikifanya vizuri unapongeza. Na wanasema wanachuoni nguzo za ufisadi ziko tano. Nguzo za ufisadi ziko tano. Kwanza ni kiongozi akiwa mbaya, halafu mawaziri wakiwa wabaya, mwanachuoni akiwa mbaya, wenye pesa wakiwa wabaya, na wasanii wa ovyo. Na leo tuna wasanii wa ovyo chungu mzima. Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Alafu inapitishwa hiyo, BASATA inapitisha muziki. Nyege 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 unapitisha. Matusi matupu. Haya maneno ya tamki mtaani, unaleta maneno ya siri na kwa mtaani ni vipi? Alafu kuna baraza kabisa la kushirikia muziki unapitisha. Marehemu Salim aliyekuwa waziri mkuu wakati kuna nyimbo alizikataa kazifuta. Na
Salim Mohamed Salim au Salim.
yuko hai basi alikataa, kuna nyimbo alizikataa. Lazima ukisimama unasimamia hapo. Sasa wasanii hawa wakienda vibaya ni ufisadi. Ni ufisadi. Na msanii katika wasanii waliovuma ni Asamiri. Unamfahamu Samiri? Yule wakati wa Musa ambaye alitengeneza nini? Alitengeneza yule ni msanii, ule ni msanii, ni sanaa ile. Alitumia sanaa yake vibaya. Na hao wako wengi. Sasa leo wasanii tunasema ni kioo cha jamii, lakini kinachoonyesha nyuma ya kioo na sio mbele. Haya, tunaishiliza darasa letu hapa. Tukiwa hai na salama, kesho tutaanza kutaja sehemu zetu zote 14 tutakazosoma zote tutazitaja. Tukiwa hai na salama, kesho kutwa tunaanza kutaja sasa sehemu ya kwanza. Allahu wa rasuluhu alam.